Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Je, bwana mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukujuza habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kutufikia kunako meza ya michezo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kutokea hapo ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na taarifa ambayo leo hii tunataka kukujuza, tunataka kusogezea, lakini pia tunataka kukufahamisha mdau wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania, ni taarifa ambayo inahusu kikosi cha Young Africans, taarifa ambayo imeweza kutolewa na afisa habari wa kikosi cha Young Africans Alikamwe, ambapo ameweza kuweka wazi kwamba kikosi cha Young Africans bado kinaendelea na maandalizi, lakini pia kitakwea pipa kuelekea kule nchini Nigeria siku ya Alhamisi kwenda kuwavaa Rivers United katika mchezo wa robo finali wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na Alikamwe ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba licha ya kupoteza mchezo dhidi ya tani zao wa jadi, na zungumzia Simba ambao uliweza kucheza kuna uwanja Benjamin William Mkapa, bado kikosi kina morali, bado wachezaji wameweza kufocus katika mchezo wa hatua ya robo finali michuano ya kombe la shirikisho, hivyo wameshasahau kile ambacho kiliweza kutokea kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, na ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba kocha ameweza kuchukua madhaifu ambayo yaliweza kuonyeshwa na kuonekana kunako mchezo dhidi ya Simba ili kuweza kwenda kunako uwanja wa mazoezi kwenda kuyafanyia kazi ili yasiweze kujirudia kunako mchezo muhimu wa robo finali dhidi ya Rivers United, mchezo ambao utachezwa kunako ardhi ya Nigeria, mchezo mgumu kwenye uwanja mgumu dhidi ya Rivers United, uwanja ambao una historia. Timu yoyote ambayo inatoka nje ya mipaka ya Nigeria basi ikiingia kunako dimba hilo haijawahi kupata ushindi, na itakumbukwa kwamba Young Africans katika msimu iliyopita iliweza kupangwa katika hatua moja ile zile hatua za michuano dhidi ya Rivers United, wakaenda nchini Nigeria wakapigwa goli 2-0, lakini walivyokuja hata hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa waliweza kufungwa. Wao wanakuambia kisasi ni haki, kwa mjibu wa dini ya Kiislamu. Wao wanaenda nchini Nigeria kwenda kulipa kisasi, ambacho waliweza kufanyiwa na Rivers United miaka ambayo imekwisha kupita katika msimu ambayo waliweza kuingia kunako kombe la CAF kuweza kucheza michezo ya awali kabisa na Young Africans kuweza kutolewa, na leo hii kikosi bado kinajifua kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa kuelekea katika mchezo huo wa robo finali, na kikosi kina morali licha ya kwamba kiliweza kupoteza katika mchezo wa dabi ya Kariakoo.